Ngoja nimchukue mtoto niendelee kilingeni. Baadaye utakuja.
Mke wangu, kitu gani kinaendelea hapa?
Mtoto alikuwa anasikia homa, sasa nikawa nimemuita mganga kwanza amwangalie ana tatizo gani.
Hivi una akili vizuri wewe? Mtoto anaumwa, kwa nini simpeleke hospitali? Unaanza kushirikisha waganga. Mganga anaweza kumsaidia mtoto? Kwa nini unafanya hivi? Eh?
Mke wako anakudanganya na ana lengo la kumtoa kafara huyu mtoto akiwa pamoja na huyu mganga wake.
Anataka kumtoa kafara? Kwa nini unataka kufanya hivi mke wangu?
Anataka kumtoa mtoto kafara kwa sababu ameshaaminishwa na huyu mganga. Akimtoa mtoto kafara ndipo ataenda kupata mtoto kwa tumbo lake. Na hichi kitu ambacho hakiwezekani. Lakini si unakumbuka hapo awali nilikwambia kuwa makini na mke wako? Ndio vitu vyenye kama hivi anavyoenda kuvifanya.
Ehe, na wewe. Kwa nini umeamua kufanya haya unayofanya? Yaani unataka kumtoa mtoto wa watu kafara ili wewe upate mtoto wako. Tazama sasa. Umemwona yule mtoto ni mtoto wa kijini. Haya, kama ungefanikiwa kumtoa kafara, je, nini kingetokea katika maisha yetu? Nini kingekupata wewe au mimi? Kwa nini unakuwa sio mwelewa wewe?
Mume wangu, nimeona kama anachelewa, nahitaji sasa hivi kuitwa mama na wanangu wa kuwazaa.
Kwa hiyo umekosa kabisa subira. Lakini mimi na wewe tutadili baadaye. Na wewe mganga, ni kwa nini umefanya haya? Yaani utoe watoto wa watu kafara ili wape watu wengine watoto. Sasa kwa nini usitumie nyadhifa yako kuwasaidia wengine na badala yake unaamua kuwaua? Wewe ni mganga aina gani? Na ndio maana haya mambo hayatakiwi kabisa katika nchi yetu.
We mganga, nisikize nikwambie. Nataka ukiri kwa huo mdomo wako kwamba hutofuatilia tena matatizo yanayoendelea hapa, iwe mwanzo na mwisho. Na endapo utakuja kusubutu, kitu ambacho kitakuja kukutokea kwenye maisha yako hutokaa uamini. Niahidi.
Na kuahidi nitakuwa mwadilifu kuanzia sasa.
Haya, potea hapa haraka sana.
Ehe. Sasa tuzungumze mimi na wewe. Kinachotakiwa kuanzia sasa, mumchukue huyu mtoto wenu. Kwa sababu huyu mtoto kaleta matatizo katika familia yangu. Muite mwenzako, mumchukue mtoto wenu. Kwa sababu mwenzako pia alikuwa akinitokea kila wakati, anamtaka mtoto. Sasa muitane hapa, mkubaliane kama ni wewe au mwenzako, mumchukue huyu mtoto. Na kama inashindikana hilo pia, nitamrudisha kule nilipomwokota na mke wangu.
Sawa.
Ehe, bora umekuja. Wewe na mwenzako sasa mkubaliane hapa, kama ni wewe au wewe, mchukue huyu mtoto muondoke naye. Sitaki shida katika nyumba yangu. Nataka nikae kwa amani sasa. Nadhani tunaelewana vizuri.
Hilo nilishakaa na ndugu yangu na tukakubaliana kwamba tutakuja kumchukua mtoto na kuondoka. Lakini kabla ya kuondoka, unakumbuka kwamba nilikwambia kuna utajiri utaupata? Tunamchukua mtoto na kuondoka naye. Ila nyuma ya hapo utajiri utakuja kwako zaidi na zaidi.
Utajiri? Kwani kwa mimi na shida ya utajiri? Ninachotaka kuanzia sasa, mumchukue huyu mtoto muondoke naye. Mambo ya masharti miaka siyataki.
Sawa, kama hutaki sisi hatukulazimishi, ila tunashukuru kwa kipindi chote ambacho umekaa na mtoto wetu, na hatimaye leo tunaondoka naye.
Sawa, mnasubiri nini? Mchukueni muondoke naye.
Tutaonana kwa wakati mwingine. Kwa heri.
Ehe, na wewe. Kwa nini umeamua kufanya haya unayofanya?
Yaani unataka kumtoa mtoto wa watu kafara ili wewe upate mtoto wako. Tazama sasa. Umemwona yule mtoto ni mtoto wa kijini. Haya, kama ungefanikiwa kumtoa kafara, je, nini kingetokea katika maisha yetu? Nini kingekupata wewe au mimi?
Mume wangu, naomba nisamehe sana, sikuwa na njia nyingine. Tumeshafanya sana ibada lakini hatujaweza kupata mtoto.
Tunazungumza hili swala hili kila wakati, kwa nini? Nimeshakwambia tangu muda mrefu. Piga goti chini, muombe Mwenyezi Mungu, na mimi mwenyewe namuomba Mwenyezi Mungu tuweze kupata watoto wetu. Na ndio maana nitaka nishangae, ni mwanamke gani katika dunia hii anaweza kumlea mtoto wa kuokota? Kumbe kuna kitu nyuma ya pazia. Leo nimeshuhudia kwa macho yangu. Sasa nisikilize vizuri, kuna kitu ambacho labda sijawahi kukuambia katika maisha yangu. Leo nakwambia ukweli. Nilishaapa kwa Mungu wangu, kamwe sitakuja kuoa mwanamke mshirikina kama wewe. Sasa nielewe vizuri. Naingia ndani na wewe unifuate, uchukue kila kilicho chako, uondoke nyumbani kwenu. Sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Hasa Dapete atakuwa wapi na yeye? Ah, mimi nishachoka kukaa kwenye umbo la watu bwana. Mimi najibadilisha na kurudi kwenye umbile langu.
Malkia?
Wewe kwa nini umenitoa katika ile familia?
Hapana, sio mimi. Ni dada Pete ndo aliyeniagiza.
Ni dada Pete. Sasa kamwambie sitaki anifuatilie. Akiendelea kunifuatilia nitampa adhabu.
Sawa Malkia.
Nimeamua kurudi katika umbo langu hili ili niweze kujilinda mimi mwenyewe. Sasa atakayejichanganya nitamkomesha. Wewe umenielewa nilichokwambia?
Sawa Malkia. Inabidi nikamwambie dada Pete kuwa Malkia asharudi kwenye umbile lake.
Kwa nini umeruhusu yule mtoto achukuliwe nyumbani kwako? Hujui kama mtoto ni baraka? Sasa nisikilize, usije kurudia kosa hili. Ukirudia utajutia maisha yako yote.
We mtoto? He? Kwa nini mtoto anazungumza maneno kama haya? Kagundua nini katika nyumba yangu? Alafu unajua watoto wanajua vitu vingi sana. Pengine nimefanya kosa kubwa sana kuruhusu yule mtoto achukuliwe. Na hisi wale majini wamenidanganya yule mtoto ni jini pia ili wamchukue. Nimekosea sana. Okay, anyway.
Ah, bwana mimi ndo nimefika hapa. Ila gari ipo ofisini kule nimeacha, vijana wanashusha mzigo. Ah, kazi inaendelea. Hebu subiri mara moja. Subiri nakupigia. Wewe vipi?
Kaka, mimi nimechoka, ndio yenyewe nishaichoka. Mwanaume mara nikasirikia nifukuze nyumbani, mimi sirudi tena kwake, atakuja kunifuata akijisikia.
Sasa wewe umechoka. Mbona maneno yako hayajitoshelezi? Yaani umefanya nini mtu mpaka anakufukuza?
Kaka hujui tu, sasa hivi kabadilika, ni anitaki wala hataki kusikia chochote. Kaniambia hivi nirudi nyumbani atanifuata akijisikia. Kama ndio hivyo na talaka yangu inifuate, nimemchoka.
Hivi mpaka anachukua maamuzi ya kukufukuza. Ina maana yule akili hana?
Kaka mimi sirudi tena bana, niacheni. Mimi bado tena wewe nao uniulize ulize maswali yanichoshe na yeye anichoshe, nimechoka bana.
Hivi mbona mnataka kunichosha? Yaani nimerudi leo kutoka safarini alafu bado nakutana na mambo yenu ya mizozo mizozo. Kwa nini lakini?
Na inavyoonyesha kuna sababu tu. Hawezi mtu akakufukuza hivi hivi. Tafahamu tu kweli.
Heshima yako Malikia wangu. Malikia, mbona umeamua kurudi katika umbo lako hilo? Huoni kama ni hatari kwako?
Usiogope, nimeamua kurudi katika umbo langu ili niweze kujilinda mimi mwenyewe.
Sawa Malikia wangu, lakini mimi ndo nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Najua hilo, ila kuna sababu limenifanya kurudi katika umbo langu hili. Kuna wenzako walikuja na mmoja wapo alijigeuza kuwa sura yako na wakaondoka na mimi, wakanipeleka mbali na nyumba hii. Baada ya hapo, na ndio maana nikarudi katika umbile langu ili niweze kujilinda mimi mwenyewe ukiwa wewe haupo.
Vipi ukijana amekuona katika umbo lako hilo?
Hapana, hajaniona.
Sasa itakuwaje Malikia wangu? Utawezaje kuingia humu ndani?
Nitaweza kurudi kwa sababu huyu kaka ana roho nzuri sana na lazima atanikubali. Asiponikubali nitatengeneza urafiki naye.
Malikia, una akili kubwa sana. Basi sawa, nimekuelewa Malikia wangu, lakini naomba uwe makini katika hilo.
Wewe shetani wa kijini, unaweza kuniambia nini umesahau nyumbani kwangu? Kwani unataka nini wewe? Aha, inaonekana unataka kumzuru huyu mtoto wa kibinadamu. Kama mtoto wenu wa kijini mshamchukua, kwa nini unataka kumzuru na huyu mtoto? Kawakosea nini? Mtoto mzuri, hebu njoo. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Naomba mumwache huyu mtoto. Na huyu mtoto nikupashe tu, nitamlinda mimi. Ole wako mguse. Sitaki kukuona hapa. Potea. Hebu njoo. Maana pia nakuona ikawa shida. Ehe, njoo. Ehe. Mtoto mzuri, unaitwa nani?
Lailati,
Unakaa wapi?
sipajui.
Upajui? Okay, sawa. Basi hebu kaa hapa umsubiri mama yako. Kama atapita utanionyesha ili akuchukue. Umeelewa? Ah, njoo ukae. Kaa hapa juu.
Ah, shemeji.
Samundu,
Ah, ndo mimi.
wewe ndio yule rafiki yake na shemeji yangu YDon?
Wala hujakosea. Kweli miaka imepita mpaka umenisahau.
Muda mrefu kidogo. Hivi kuna shida gani kati ya YDon na yule mke wake? Maanake dada yangu amerudi nyumbani afu katika maelezo yake simuelewi anaongea nini.
Ah, yaani shemeji, nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu kwa muda mrefu sana shemeji. Ila kwa watu hao wawili ulionitajia nitakuvunja heshima. Kwanza wewe YDon sasa hivi kawa sio binadamu wa 100%, kawa binadamu wa 50%, kwa sababu muda wote anazua balaa na majini.
Majini?
Unashangaa nini? Sababu si huyo mdogo wako Nachi. Yaani ule Nachi ndio hamna kitu kabisa. Kwanza kafanya makosa kumletea YDon mtoto wa nje ya ndoa. Sasa ndio ungekuwa wewe katika hiyo ndoa yako ungekubali kuleta mtoto wa nje ya ndoa?
Huyo unanichanganya sana bwana Samundu. Majini yani kivipi yani? Kwani kinaendelea nini?
Eti kinaendelea nini? Chanzo mdogo wako Nachi kamletea YDon mtoto wa nje ya ndoa. Sasa ungekuwa ungekubali. Yaani yule mwanamke hana haya hata kidogo. YDon kwanza alikuwa anampenda vizuri, kila kitu anamletea. YDon mimi naweza nikamwomba 10,000 yani azime, akashindwa kulipa akaenda kumpa Nachi kwa jinsi anavyompenda. Lakini mwanamke mpo hana maana, kaenda kumletea mtoto wa nje ya ndoa. Hii inasikitisha sana. Na YDon sasa hivi akili zake haziko sawa kabisa kwa sababu ya yule mwanamke. Na mimi kwanza YDon nishamwambia, sasa hivi sitaki shobo na wewe. Usinipigie simu, ukiniona unione kama kituo cha polisi.
Lakini kama hayo unaoniambia ni sahihi, kwa nini msikae karibu na wewe YDon katika kipindi hichi ambacho anapitia?
Wa usulie tena kusema hivyo. Afu shemeji mbona kama naye wale wale. Unataka nenda kuzimu nini? Yaani ninavyokuambia kwa wewe naingia huko anatokea huko. Nishakwambia YDon, labda nikunongoneze kama wewe kuongea kwa sauti. Nishakwambia sasa hivi YDon ukitembea naye unajitafutia kifo. Kwa sababu yeye muda wote anatoa majini, muda wote.
Basi sawa. Mimi nilikuwa naelekea kwa YDon, ila nimepasahau kidogo. Unaweza ukanipeleka?
Ha! Shemeji umetumwa nini wewe? Kwa mimi nakwambia nini naona ongea nini? Eh? Hadi rafiki yangu una akili kweli wewe? Eh? Umechanganyikiwa siku hizi eh? Nishakwambia sasa hivi YDon pale kwao kama moto. Sikia nikwambie. Mtu mzima mwenye akili zake timamu apotei. Pita nyumba ya kwanza hii hapo unayoiona, ya pili nyumba ya 15. Ndio hapo hapo. Ukipotea uliza YDon jini, mtaa ushamtunga jina sasa hivi. Upo babu?
Wewe kijana. Wewe Samundu. Majini?
Shemeji yako anakuja, inabidi umwambie kila kitu kama mke wako ni mshirikina.
Shemeji yangu anakuja. We mtoto, umejuaje? Na umefahamu vipi kama mke wangu ni mshirikina?
Hodi.
Karibu shemu.
Wewe sawa, habari zako? Sawa. Naona una mtoto hapa. Mtoto wa nani?
Ni mtoto alikuwa anapita pita hapa, mama yake kamwacha. Kasema atampitia.
Oh. Sawa. Kabla ya yote bwana shemeji, samahani sana kwa kuja kwako bila taarifa.
Bila samahani, karibu, hapa ni nyumbani kwako shemeji.
Kubwa zaidi nilonileta kuhusiana na mke wako. Amerudi nyumbani ghafla, ila kwa maelezo yake aliyoniambia sijamuelewa vizuri. Ikanibidi nije kwako ili nijue ukweli.
Bwashe, inawezekana umezungumza na dada yako kuhusu mimi, lakini pengine hajakwambia kila kitu. Wacha nikwambie ukweli. Kiukweli dada yako nimemkuta akifanya ushirikina. Na ni kitu ambacho sikutarajia kama angekuwa nacho. Bwashe, kanivunja sana moyo mke wangu. Na hiyo ndo sababu ya kufanya mimi nimrudishe nyumbani kwao. Isingekuwa hivyo wala nisingefanya hivyo. Lakini labda niwe muwazi tu. Nimefanya hivi sio kwa nia mbaya. Kikubwa nataka ajifunze zaidi. Akili yangu ikishakuwa vizuri, basi nitamruhusu arudi hapa nyumbani.
Ina maana Nachi anajihusisha na mambo ya kishirikina?
Ndio hivyo Bwashe.
Ulichofanya sio kibaya, upo sahihi. Ila mimi nilikuwa naomba moja kwako. Nilikuwa naomba uje nyumbani pale tuyaongee zaidi. Mimi naamini utakapofika tutafika mwafaka.
Sawa. Ngoja nikae nijifikirie alafu tutazungumza.
Sawa. Ila wakati nakuja kwako nilikutana na rafiki yako Samundu. Alikuwa ananiambia kwamba haupo sawa kiakili kwa sasa hivi. Alafu alikuwa anataja sana majini. Kuna uhusiano gani kati ya wewe na majini?
Hakuna majini.
Mundu akili yake ipo sawa, kwa hiyo simsikilize.
Kwani wewe unamjua Samundu?
Mimi namjua kila mtu.
Bwashe. Samundu kazungumza kujifurahisha tu. Lakini wala sumbuliwi na majini. Mbona mimi niko sawa tu?
Sawa. Basi usisahau kuja nyumbani basi ili tuyazungumze zaidi.
Usijali Bwashe.
Bye mtoto.
Wewe umeyajuaje haya yote?
Tuwe marafiki, utajua kila kitu.
He. Watoto bwana, wanadhani kila mtu anaweza kuwa rafiki yao.
Nachi, unaweza kuniambia tabia za kishirikina umeanza lini? Nakuuliza wewe. Nimetoka kwa mume wako sasa hivi hapa.
Kaka, unajua kabisa nina miaka 2 na mume wangu. Sijabahatika kubeba mtoto kwenye hili tumbo langu. Niliona njia sahihi labda niende kwa mganga ili niweze kuwa na mtoto na mimi. Sikutaka kumuumiza mume wangu. Ndio maana nilifanya hivyo.
Yaani miaka 2 hujapata mtoto unaenda kwa mganga. Hivi una akili kweli? Kuna watu kwenye ndoa zao wanavumilia miaka 10 hawapati mtoto. Kwa nini usilie na Mungu wako unalia na mganga? Hivi wewe mwanamke una akili gani? Lia na Mungu wako. Mganga mwenyewe anategemea Mungu. Miaka 2 hujapata mtoto unaenda kwa mganga. Hivi una akili mdogo wangu?
Kaka, naomba unisamee. Naomba basi ukaniombe msamaha kwa mume wangu.
Yaani mimi nikuombee wewe msamaha kwa mume wako. Wewe ndio utakao uende kwa mume wako muombe msamaha, sio mimi. Mimi ndo kanioa wewe.
Ni hataki kunisikiliza kabisa, ndio maana amenifukuza. Ameniambia nisifike pale nyumbani pasipokuwa na ridhaa yake na yeye kuja kunifuata.
Sawa. Nimeongea na mume wako kwamba atafute siku aje nyumbani hapa ili tuyamalize. Na mume wako mbona anapenda sana watoto? Maana nimemkuta mtoto pale kwako. Amekaa anaongea naye, anacheka naye.
Mtoto? Mtoto gani?
Mbona umeshtuka kusikia mtoto?
Hamna, nilikuwa tunataka nijue kama ni mtoto wa jirani. Huyo mtoto ni wa umri gani ukimwangalia?
Wa miaka kama 8 hivi.
Basi takuwa tu ni mtoto wa jirani.
Sawa. Alafu hii tabia sitaki ijirudie. Haya mambo ya kijingajinga kuchoshana akili alafu nyinyi watu wazima. Mimi sitaki ajirudie.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mimi natoka kidogo.
Sawa.
Bado upo hapo?
Mtoto? Mbona sielewi? Huyo mtoto ni wa nani? Ina maana mume wangu amenifukuza mimi ili alete mwanamke wake mwingine. Lazima niende nyumbani kwake. Na kama huyo mtoto ni wa kwake, atanitambua.